Ni kweli, of course, unajua inapokuwa inafikia mwisho wa msimu kuna vitu vingi vinatokea, taarifa za hapa na pale, huyu anaenda huku, huyu anaenda huku, yote ni heli kwa sababu ni biashara na ni kazi zao zinafanyika. Kwetu sisi hatuna tatizo, lakini kuhusiana na George Mpole, George Mpole bado ni mchezaji wetu, ni mchezaji ambaye tuko naye na hatujapata ofa yoyote mpaka sasa, of course, official kwamba hii ni ofa imetoka kwenye club fulani namtaka George ama vinginevyo, lakini ni mchezaji mwenye mkataba na timu yetu, ni mchezaji ambaye tunaishi naye, kwa tunaamini sisi tunamwombea kheri. Hata pia kuzungumzwa kwamba anatakiwa na anatakwa na timu fulani, timu fulani muhitaji, kwa sisi tunaona ni kwa sababu ya jitihada alizozifanya kubwa, ubora wake, utulivu wake kwenye namna ya kufunga, namna ambavyo anasaidia pia national team, namna ambavyo anacheza, ni mchezaji ambaye anastahili kutoka, labda pengine ikifika wakati, ila kwa sasa hatuwezi kuzungumza lolote kwa sababu hatujapokea chochote ambacho kinahusu ofa yoyote ya George Mpole. Kwa sasa tuna focus zaidi kwenye michezo iliyosalia na bado ni mchezaji wetu na tuko naye kihalali. Hayo yanabaki ya ndani kwa sababu bado tunaendelea kuwa naye kwa sababu bado ni mchezaji wetu, na unajua siku zote chakula kinapokuwa jikoni kwako na kwa wewe unayepika ni rahisi zaidi kukionja kuliko yule anayesubiri kutengewa, sio? Kwa sisi tuko naye George Mpole, tuna namna ya kuzungumza naye, tunajua namna ya kuishi naye, hatuna mashaka juu yake wala hatuna hofu, ila kwa sasa tunamwombea kila la heri kwa maana ya kwenye national team. Akirejea ataendelea na majukumu yake, na tunaamini kwenye mchezo wa Jumatatu tutakuwa naye sehemu ya kikosi.
Maandalizi yetu ni mazuri, wachezaji wako vizuri, tumepata muda mzuri wa kujiandaa. Kwa hiyo mpaka kufikia siku ya leo nafikiri kikosi kila mchezaji yuko tayari kwa ajili ya mchezo wetu ambao uko mbele, kwa maana kwamba mechi yetu tarehe 13 dhidi ya Dodoma Jiji. Ukiangalia utimamu wa wachezaji wako vizuri. Wachezaji wetu sisi tuliwapa mapumziko, lakini bado tuliwapa programu maalum na wamefika, tumeweza kuwafanyia testi zetu na kila mchezaji tayari yuko vizuri. Kwa hiyo mwisho wa siku tuendelea kujiandaa vizuri katika hizi siku zilizosalia, kuendelea kupunguza makosa ambayo yalijitokeza hasa kwenye mechi yetu ya mwisho dhidi ya Prison, ili tuweze kupata matokeo mazuri dhidi ya Dodoma Jiji katika uwanja wetu wa nyumbani.
Sasa mimi naitwa Abdalla Chuma, daktari wa Geita Gold, wa timu ya Geita Gold ya Geita. Kwamba tarehe 6 mwezi wa 3 tulikuwa na mchezo kati ya Yanga na Geita Gold uwanja wa CCM Kirumba. Mchezaji wetu mmoja wa kigeni Derrick Yema alipata ajali, aliumia, tukampeleka Bugando, akaonekana, akaona akawa nafuu, tukamrudisha tena moja kwa moja mpaka Geita. Lakini siku ya pili hali ikabadilika, tukamrudisha tena Waja Hospital. Waja Hospital wakaamua kama tumpeleke tena Bugando kuangalia CT scan. Tumpeleka Bugando akaonekana hamna haja kukuza CT scan, daktari ameamua huyu afanyiwe operation ya laparotomy. Kwa hiyo usiku huo alifanya laparotomy, amelaza ward namba 9, intensive care namba 3, amekaa at least kwa wiki moja, akaimprove, akapewa ruhusa, akaambiwa aje review, akatia review mara ya kwanza, daktari akasema anaendelea vizuri, anaweza kufanya mazoezi madogo madogo. Na mara ya mwisho jana tarehe 6 tumeenda tena Bugando kumwangalia mara ya mwisho, daktari ameona kama hali yake imeimarika, anaweza kufanya mazoezi kama kawaida na anaweza kurudi kwenye mchezo kama kawaida. Kwa hiyo sasa hivi yuko kwenye mazoezi na wenzie, yuko tayari kucheza mechi yoyote ile. Hali yake ni nzuri kutokana na dokumenti za daktari tukuja nazo pia tumezisoma, naona hazina tatizo.